Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ninashukuru sana wewe mtazamaji unayenitazama wakati huu. Tumekuwa na conference nzuri sana ya wachungaji, manabii, mitume, wainjilisti ambayo imefanyika hapa Arusha, eneo la Sanawari, kwa Kifaru wa Yesu. Huyu namuona kulia kwangu ni mke wangu, Mama Bishop Krista Jane, naye atasema kidogo, lakini niko hapa ninaitwa Askofu Elisante Ikakachea na Kifaru wa Yesu, chini ya huduma ya House of Prayer Reformation Church International. Tuko hapa Arusha na makao makuu ni kule Dar es Salaam, na ninashukuru kwamba nilipokea International School Ministry imekuwa ni ya baraka sana. Tumepata mafundisho mazuri ya baraka kutoka kwa Pastor Emma Ima ambaye anahudumu chini ya Pastor Chris. Kwa hiyo tumepata mafundisho mazuri sana. Jambo kubwa ambalo ninaweza kushare na wewe na naweza nikakushirikisha ni kwamba mchungaji lazima awaze pale ambapo hajafikia, asitazame nyuma wale aliowashinda, wale ambao wanaona wako chini yake. Unapotaka Yesu akutendee zaidi, basi waza mambo makubwa. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho pia na mimi nimekipokea kwamba lazima tuwaze mambo makubwa. Akatoa mfano mmoja kwamba Arusha, akatoa mfano kama Arusha hapa ina watu milioni ngapi? Lakini je, tukiangalia kwenye ramani ya dunia Arusha inaonekana? Hata Tanzania inaonekana kidogo sana. Kwa hiyo tunataka kuifikia dunia katika ukubwa wake zaidi ili kufikia watu mamilioni, billions of people ambao tunaweza tukawafikia kwa njia ya Injili. Kwa hiyo hilo ndio kitu ambacho pia nimekipokea na imekuwa ni baraka sana. Basi ninashukuru sana uongozi wote wa International School of Ministry ya chini ya Pastor Chris. Yesu awabariki, awatendee mema. Na huduma hii sio ya kidhehebu. Ndio maana umeona hapa wachungaji mbalimbali wameshiriki, kwa sababu sio huduma ya kidhehebu. Lakini vizuri sasa kumshukuru ambaye ameachilia maono haya ambaye ni Pastor Chris kutoka kule South Africa. Yesu ambariki sana na amtendee mema. Basi kabla sijamaliza nimkaribishe Mama Kuhani naye ashukuru tu na kutoa neno kwa kiufupi. Karibu sana.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina yangu naitwa Krista Jane, ni Mama Askofu Elisante Kifaru. Ninamtukuza Yesu kwa ajili ya conference hii ya wachungaji. Hakika imekuwa ya baraka sana. Nikushukuru sana mtu wa Mungu Pastor Chris kwa ajili ya maono haya. Yesu akubariki na azidi kukupa miaka mingi zaidi. Amen.
Jina langu ni Mchungaji na Askofu Rogers Martin Mbali. Ninasimamia huduma na makanisa ya Full Time Vision Ministries ambao makao yetu makuu yako hapa mjini Arusha. Nimepata mwaliko kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kifaru kwa ajili ya kuhudhuria semina hii ya wanafunzi ya chuo cha kimataifa. Kwa kweli nimeona mabadiliko makubwa sana. Kanuni ya wachungaji tunajificha, lakini nimeona leo tofauti kubwa sana ya kushiriki na wenzetu. Kwa upande wangu mimi nimebarikiwa sana kwa sababu mwalimu wetu amefundisha kwamba kila jambo lina msimu wake, na mimi naona sasa leo nimeingia katika msimu wangu. Na kana kwamba haitoshi, nimejiunga pia na chuo hiki, nimekubali kuwa mwanachuo rasmi kuanzia leo, maana nimeona ni chuo ambacho kitabadilisha maisha yangu na lazima nile ili nipate kulisha kundi ambalo ninaliongoza. Hivyo ninawaombea sana watumishi wa Mungu wanaoongoza chuo hiki. Mungu awabariki sana. Karibuni tena Tanzania na karibuni sana Arusha. Na kwa upande wangu nitajitahidi sana kuwaalika kanisani kwangu ili wakati mwingine mkaribie makao makuu ya huduma yangu. Mungu awabariki sana. Amen.
Naitwa Askofu Eliudi Kaaya, ninatoka Tengeru ya kanisa la Tabernacle Gospel Church.
TGC, yeah.
Umeonaje semina ya leo?
Namshukuru Mungu kwa sababu ya semina ya leo, kwa sababu unajua watu huwa wanafikiri kwamba kitu kizuri kitatoka tu kwa watu weupe, lakini kitu kizuri hakitoki kwa watu weupe, kinatoka kwa watu ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kweli nimesikia kubarikiwa sana, ninasikia masomo na mafundisho mengi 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 kuhusu utatu na nini, lakini namshukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu amefundisha kwa umakini sana na tumeona jinsi ambavyo mtu anaweza akaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nina ushauri kwa Pastor Chris kwamba mwakani matangazo yaweze kuenda vizuri zaidi.
My name is Pastor Mary Grace. I'm coming from Zimbabwe, Harare. Yeah, I serve with Celebration Church there in Harare. Yes, I'm really happy to be part of this program today. I'm in Tanzania visiting my fellow pastor and business partner, Pastor Paul. And I'm so grateful that he could invite me to be part of such a powerful meeting. I can only say this has been one of those unique days in Tanzania. And I'm looking forward to so much after having received so much from this program. And for Pastor Chris, well, words fail me. Words ain't enough. I can only just say thank you, Pastor, for the impact is so much, it's so huge. There's no word that can describe the impact. And thank you once again.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Musa na hudumu katika kanisa la House of Prayer Reformation Church tawi la Mti wa Uzima lililopo Sanawari. Semina ya leo nimefurahia sana kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa siyajui, lakini kutokana na mtumishi wa Mungu amefundisha hapa, tumejua mambo mengi, tumejua habari ya Yesu vizuri, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Pastor Chris. Ninamuombea azidi kuendelea kufanya shule hii ya huduma. Najua siku moja kuna watu wengine wanahitaji kufikiwa, kwa hiyo Mungu aendelee kumbariki zaidi na zaidi. Amen.
Praise the Lord. My name is Yungalian Angel. I'm so blessed to be here today. I'm blessed. I'm thankful for Pastor Chris Oyakhilome for bringing this to us here in Tanzania. I'm so blessed today. I learned so much about the word. I know that scripture like when I was in Sunday school, but today I just learned it in a different way, and it impacts me with a new me. So I know now when I go to teach the children, because I teach children, so I can impact them with something new and something good, which I get it today. Thank you, Pastor Emmanuel, because today you just make me a different person. Thank you.
My name is Pastor Naiman Ayo. I'm coordinator in Tanzania. I'm very happy for what has been happening for ICM. I'm very happy for what Pastor Chris has been doing. I want to say that we have prepared the seminar ICM in Tanzania in his 5 seats, and we have seen God. The grace of God was there. The glory of God was there. Many pastors, they came, and the testimony of pastors, it was wonderful, and the people of God, they have really received and they appreciate the ministry of Pastor Chris. What I want to say for Pastor Chris, Pastor Chris, Tanzania, we love you. We really want to invite you to Tanzania. Tanzania, there is no lockdown. Tanzania, we are blessed. Pastor Chris, please use this opportunity to come Tanzania. Tanzania, we love you and we just want to see you, Tanzania. We bless you. We love you. Thank you, Pastor.